TAKUKURU mkoa wa Mwanza. Tumewaiteni leo tarehe 12 mwezi wa 6, mwezi Juni mwaka 2020 kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma kupitia kwenye vyombo vya habari kuhusu kufikishwa watu wanane wakiwemo watumishi saba wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, yani TPA, kushtakiwa kwa makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Ndugu wanahabari, kama ambavyo mmejulishwa kupitia taarifa ya umma iliyotolewa na afisa uhusiano wa TAKUKURU, tunapenda kujulisha umma kwamba leo Ijumaa tarehe 12 mwezi Juni mwaka 2020, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa tunawafikisha mahakamani watuhumiwa wanane kwa tuhuma za rushwa, uhujumu uchumi pamoja na wizi wa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 8 ambazo ni mali ya mamlaka ya mapato, no, Mamlaka ya Bandari Tanzania, yani Port Authority in Tanzania, Tanzania Port Authority. Kati ya watuhumiwa hao, watuhumiwa saba walikuwa ni watumishi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania, yani TPA, ambao kwa sasa tayari wameishafukuzwa kazi kwa mujibu wa sheria, na mmoja wao ni wakili wa kujitegemea na ni miongoni mwa wakurugenzi wa kampuni ya Mnengere and Associate pamoja na kampuni ya Era Advocates, na hivyo kufanya idadi ya watuhumiwa kuwa wanane. Ndugu wanahabari, watuhumiwa hao ambao walikuwa wanachunguzwa na TAKUKURU makao makuu, majina yao ni kama ifuatavyo. Mtuhumiwa wa kwanza anaitwa Deogratias Belian Lema. Huyu alikuwa mhasibu mwandamizi TPA makao makuu. Mtuhumiwa mwingine ni Aike Chikondano Mapuli. Huyu alikuwa mhasibu mwandamizi TPA makao makuu. Na mtuhumiwa mwingine ambaye atafikishwa mahakamani leo ni Bi Melistera Charles Minja. Huyu alikuwa afisa uhasibu TPA makao makuu. Na mtuhumiwa wa nne anaitwa Bwana Thomas Samuel Akile. Huyu alikuwa mhasibu wa kituo cha bandari Mwanza. Na mtuhumiwa wa tano anaitwa Bwana Ibrahim Bunyonga Rusato. Huyu alikuwa mhasibu msaidizi kituo cha bandari Mwanza. Mtuhumiwa namba 6 anaitwa Bwana Wendelin Damian Tibua. Huyu alikuwa keshia wa kituo cha bandari Mwanza. Na mtuhumiwa saba anaitwa James Patrick Mbedule. Huyu alikuwa keshia wa kituo cha bandari Mwanza. Mtuhumiwa wa nane ambaye anatoka sekta binafsi anaitwa Leokadi Wilfried Pendo Kipengere. Huyu ni wakili wa kujitegemea kutoka kampuni ya Mnengere and Associate na Ela Advocate. Watuhumiwa hawa watasomewa mashtaka yao katika mahakama ya hakimu mkazi hapa jijini Mwanza muda mfupi ujao. Na nichukue nafasi hii kutoa wito hususan kwa watumishi wa umma mkoani Mwanza kwamba kufuata sheria na kanuni na taratibu za utumishi wa umma katika utendaji wao wa kila siku na kujiepusha na tamaa ya mali, kwani tamaa ya mali haitawaacha salama. Kwa taarifa zozote za vitendo vya rushwa, tumia TAKUKURU app. Pia unaweza ukapiga simu ya dharura namba 113 au tuma ujumbe mfupi wa maneno kwa kwenda namba 113 au piga 113 alama ya reli, fuata maelekezo. Huduma hizi ni za bure. Kwa kufanya hivyo, mtu yeyote ataweza kutoa taarifa za TAKUKURU za vitendo vya rushwa.